Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Watu kwa hapa na Mwijaku DC pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Unaambiwa sasa hivi Wema Sepetu hanywi pombe kwa sababu ameona pombe haileti faida yoyote kwa upande wake. So yuko busy na penzi lake yeye pamoja na Whozu, na mambo ya pombe ameacha. Kwa hiyo inaonekana dada alikuwa anakunywa sana pombe. Unajua kuna mtu anaamini kwamba pombe inapunguza msongo wa mawazo, kwamba nikienda kunywa labda nitalala vizuri, lakini kumbuka tu pombe ikishaisha mawazo yanabaki pale pale. Tena unakuwa umeshatumia na pesa zingine, huenda zingekusaidia kwa shida zingine, unakuwa umeshaiharibu. Kwa hiyo Wema Sepetu bana ameweza kuonekana akiwa na Mwijaku DC msemaji wa Instagram, akisema kwamba Wema Sepetu rasmi ameshaamua kuacha pombe. Wema Sepetu, Wema Abraham Sepenga, mrembo kweli kweli huyu, Miss ambaye anaendelea kumaintain jina lake licha kuwa watu wanasema kwamba umisi wake haumpi chochote, haumpi faida kwa sababu pesa hana, ila tu ni jina tu Wema Sepetu hivyo, hana maisha, yani tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa zamani. Wanadai kwamba zamani huyu dada alikuwa na pesa nyingi sana. Alikuwa na pesa nyingi mno. Alikuwa anatembea na pesa nyingi kwenye gari. Alikuwa yuko vizuri financial, yani alikuwa ni mtu ambaye hakosi milioni 10, milioni 20 kwenye gari hivyo. Lakini sasa hivi unaweza kufikia hatua tukamwomba 500,000 akakwambia subiri baada ya siku mbili, maanake pesa hana. Sasa Mwijaku ameweza kuposti video hiyo akiwa yeye pamoja na Wema Sepetu akimbeba na akimsifia kwamba Wema kwa sasa amesema ameacha pombe. Wema kwa sasa amekuwa mtoto mzuri, kwa mambo ya pombe ameyatupilia mbali, hanywi tena pombe. Huyo ni Mwijaku. Huenda lakini but hatuna uhakika 100% kwamba yes Wema Sepetu ameacha pombe. Huenda anaweza kawa amepumzika tu au Whozu amemzuia. Kama Whozu hanywi pombe, maanake Whozu ndo atakuwa ameplay part kubwa sana kuweza kumzuia huyu dada asiendelee kunywa pombe. Akamwambia bana, kama unataka, kama kwa unanipenda na unataka mimi na wewe tudumu, unataka mimi na wewe tuje tukaachana, basi naomba uache pombe. Na Wema Sepetu akasema kwamba kiukweli sitaki nikupoteze, kama ni pombe mimi nitaacha. Sasa Mwijaku ameweza kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza tuone pia aliandika nini hapa na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na DC msemaji wa Instagram.
Wema Abraham Sepetu, niwaambie tu habari nzuri. Wema kaacha pombe, Wema kaacha pombe, Wema kaacha pombe, Wema kaacha pombe, Wema kaacha pombe. Ile ni news nimeipenda sana, nimeipenda sana. Kaacha pombe. Wema Nunu, Wema Nunu, Wema Nunu, Wema Nunu. Eh bwana, Wema ana miezi 5.
Sasa hivi na miezi 5.
Wema Nunu, Wema kaacha pombe ana miezi 5. Hongera mama, hongera, hongera. Whozu unafaidi, Whozu unafaidi. Wema Wema mwepesi hivi, mtamu hivi. Jamani, Wema ameacha pombe, yuko na project kubwa kubwa. Wema Nunu, ah! Bwana Manunu kajike kabisa.
Kajike.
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 Basi nipe nikampandishe.
Kama tukuangalia, Mwijaku akaja sema kwamba alhamdulillah, Wema Sepetu kaacha pombe, hakuna kinachoshindikana. Hongera sana Wema Sepetu, hongera sana Wema Sepenga. Wasema kama Manunu hataki madamu abebwe. Unaona Manunu pale, mbwa wa Wema Sepetu alikuwa anabweka, hataki kumwona Wema Sepetu anabebwa na watu ambao hawaeleweki. Labda Whozu angembeba Manunu angekuwa anamjua kwamba huyu hapa ni mshua pia. Lakini anambeba Mwijaku, wa Manunu akakataa. Wasema maumivu ya Wema ni kukosa mtoto, nahisi hata huyo mbwa anampenda ni baada ya kukosa mtoto. Zani kama ongea angekuwa na mtoto kama angempenda huyo mbwa kiasi hicho. Inaumiza sana. Mungu amsaidie tu na yeye siku moja apate mtoto. Yaani anaumia, anaonekana hana furaha kabisa na maisha yake dada yetu Wema Sepetu. Wasema ndio hilo jua liko saa 11. Sijui itakuwaje hapo. Cha msingi ni kumwombea tu Mungu amsaidie. Umri unazidi kwenda, halafu hajabahatika kupata mtoto, halafu jua lenyewe ndo linaenda kuzama, maskini wa Mungu. Wasema wazo zuri inaweza kusaidia, mimi inaniuma zaidi anavyompenda mbwa wake, halafu ukiangalia hana mtoto, lazima atakuwa anatamani kufanya baadhi ya vitu. Wanasema kwamba Manunu anazuia maokoto. Anasema kimanunu nasikia huwa kinamtekenya madam, hapo huwa kinamwonea wivu. Anasema Manunu anaona wivu jamani, kumuona amebebwa Wema Sepetu. Wanasema kakondiana kama karatasi. Sifa zingine za kijinga sana jamani, Manunu anamwonea wivu Wema Sepetu kubebwa. Wanasema kwamba bado wewe kuacha uchawa, maana uchawa unataka kupeleka pabaya mbwa wewe. Wanasema fungiwa aluminium, okay. Wanasema yani huyo Manunu alivyo na wivu unahisi anaibiwa bebi yake. Wasema ndio uvae suruali ya Whozu jamani, Wema na Wolper hawawezi kuacha pombe. Labda serikali izuie uzalishaji na uingizaji wa pombe nchini. Halafu huyo Manunu ndo kasema. Wasema Wema naomba nikuzalie niwe kama surrogate. Nitakubebea mimba bure na wewe utapata furaha ya kuitwa mama. Naomba nikuzalie nizae na Whozu. Wasema kwa hiyo Whozu anarekodi. Manunu atakucharanga UDC, acha kielele cha kubeba wake za watu. Wasema Whozu mambo vipi kaka? Natumaini uko fresh. Wasema Manunu kachukia kuona Wema Sepetu anabebwa juu. Wasema kama mbwa ana wivu sana, huyu ni mshenzi kabisa. Wasema kama Manunu jamani anaona wivu, ila wewe Mwijaku utafika kaburini ukiwa umechoka sana. Mpuzi. Wasema mwepesi mtamu jamani, kwa Wema Sepetu kazuri kanavutia sana. Natamani kuendelea kukaangalia tu muda wote. Wasema eti nipe nikampandishe. Wasema Manunu anaona wivu jamani, wewe ni mnafiki sana, hebu cheki bichwa lako lilivyo. Wasema kwamba kimanunu jamani kinaona wivu. Wasema Manunu kama simba anaunguruma bila madhara yoyote, wazee wa kolokoloni. Wasema kwamba sijawahi kumuona methadone. Wasema kavaa jinsi ya chibaba wake. Manunu anaona wivu, umeona lakini. Wasema Manunu ameinua mbavu zake juu, hataki kumuona Wema Sepetu amebebwa. Bora ameacha ni vizuri pia, maana kakondeana. Ana hana tena mvuto kama alivyokuwaga zamani, amekuwa wa hovyo. Wasema hapo Whozu anaombea Manunu akung'ate tu kiharusi. Wasema kwamba Manunu tena jamani anaona wivu kumwona mamake amebebwa. Wasema umbwa ana wivu jamani, tunasema amejigeuza kuwa Whozu. Wasema huyu Manunu naye vipi? Manunu komesha kabisa, uko vizuri, unamlinda mamako sana tu. Wasema Wema anakumbatia kila saa, maana hataki umwangalie sana usoni, maana hukawii kumchamba siku moja moja. Wewe akili yako inakuwaga imesimama vibaya. Kwa hiyo ndo maana Wema anakuangalia sana usoni akihofia kumchamba. Wanasema kwamba wewe kumbatia tu wake za watu, furahia kwa beba wake za watu, ukahisi unawawini wanaume zao, utakuja upigwe siku moja, hutokuja kuamini maisha yako. Wasema kwamba hawezi kuacha huyo pombe hata siku moja. Yaani Wema Sepetu aache pombe, atakuwa kuna kitu gani kimempelekea mpaka aache pombe? Hawezi kuacha hata siku moja. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukama kingine unagusa mara moja, maana yake kuna turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.